Na siku zote unaambiwa mwenye elimu anajadili suala la kielimu, anajadili elimu, na mjinga anajadili dhati za watu, anajadili watu. Tumeelewa vizuri? Mwenye elimu anajadili masala ya kielimu bila kutaja watu, na mjinga siku zote hajadili masala ya kielimu, anawajadili wale wanaotofautiana naye juu ya hilo. Fulani bwana ni kadhaa, fulani bwana ni fasik, fulani bwana ni dhal, fulani bwana amepotea, fulani bwana ni khurafi, fulani bwana ni sijui bid'a. Ya akhi, hebu tuachane na watu, tujadili masala haya tulotofautiana juu yake, kisha baadaye kutadhihiri mkosa ni nani na aliyesawa ni nani. Walio watu watafuata usawa na ubaya watu wataepuka. Lakini ukikaa kujadili watu na kuwataja watu utasuluhisha nini?